Pewa ile kusindikishwa na Gen Z. Nĩ ũiguire gĩthũngũ ũrĩa aririe?
Yeah, wow, what is wrong?
Adrian athomagira kũ?
Huh?
Gĩake gĩkĩregegeraga. Na Amasi ngweni sani yangu anasomea wapi yake ijashika hivyo ama bado nikoje?
Inakuja, inakuja.
Mugire ndui nĩguo agathuri thai.
Karibu sana Gloria.
Asante.
Nataka usalimie huyu beste yako. Leo ulipata kukiwa na two bills kidogo, walijua unakuja. Especially Thursday, wanajuanga is the top peak. Unajuanga peak ile kahawa imeiva. Ile Kenya AA, ni Kenya AA. That one. Ama Ethiopian or the one yenye kahawa ile top cream. Sasa wanakuanga wamejaza vitu hapa. That means uko top.
Okay.
And that's why you are top guest today. So utawasalimu hawa watu wetu and then kutoka hapo tutaendelea mpaka saa 8.
Oh, thank you. Okay.
Usikimbishe your life story, your book. Isipoisha Thursday. Sasa tunaanzia mapema. Please. Thursday tunakuja kumalizia. So twende tu pole pole pole. Wasalimie.
Ehe, kwanza kabisa uhoro waku.
Turiga muno. Aya nĩ ũhoro wanyu.
Uhoro wanyu juu mko wengi, wako wengi.
Nĩ mwega mũno.
Uhoro waku ni mmoja. Bas, niko hapo.
Nĩ mwega mũno.
Aha. Nataka niwasalimie sana.
Yes.
Kwa majina naitwa Gloria Orwoba. #Ebarimo. Ebarimo huko Kisii inamaanisha mwenda wazimu. Walijaribu kuniita mwenda wazimu. You know when they tell you wewe ni hii ama hii, I always advise women, wear the crown.
Yes. Yes.
Wear the crown.
Wear the crown. Wakikuita jangili, wear the crown.
Wear the crown.
Yes.
So that there is nothing, we are not discussing her to fight.
Yeah.
Kama mi ni mwenda wazimu, wacha tuone kama hamtasikiza mwenda wazimu.
Very good.
Yeah.
Wow, wear the crown.
Wear the crown.
I love that.
Yeah.
Karibu sana. Tutaanzia na kujua leo. Tunakuona tu mambo nyingi zile mi nimekuona nazo ni
Mpaka ume
Wacha nisitaki uvae crown.
Ehe, niambie, nisikie.
Ni kuwatetea hata mimi karibu wanite pia mimi mwenda wazimu. Tini naongea mambo hazijulikani. Na mimi nacheza miongeo ya zile wameongea. So pia mimi nimekuona ukiwa a very tough woman.
Yes.
Kidogo mnagaragazana huko mabunge bunge huko Senate. Na mimi sioni ukiwa mogoroki. Mimi naona kuna kitu unasema lakini juu ni mwanamke, hafai kuongea.
Juu ni mwanamke. Exactly. Exactly.
Hafai kuongea.
Lakini pia ukumbuke the best inventions.
Yes.
Yani in the world.
Yeah.
Someone who sat down, if you look at a video of maneno ya mobile phones.
Yeah.
Kuna mahali mtu aliulizwa, oh, unaona hapo mbele makompyuta zitakuwa aje? Akasema, in another 50 years or I don't know how many years, kila mtu atakuwa anatembea na kakompyuta kadogo anashikilia kwa mkono. And they were laughing wakisema huyu mtu Ni mwenda wazimu.
ni mwenda wazimu.
Ehe. Hello.
Hello.
Hello. Hello. Best inventions.
Yes.
They will always, the smartest people are always first of all called mad.
Yeah.
And then inaenda with time wanaanza kusema, lakini hii kitu nani?
Haya. Muthoni alikuwa amesema.
Muthoni alikuwa amesema hii kitu.
Hata venye nilikuja hapa nilisema kitu akasema achana na huyo.
Alafu hapo mbele kidogo, now Exactly.
Anaropokwa. News imekuja.
They start following. They start following. So I always say wear the crown. Wakisema wewe ni mwenda wazimu, wear the crown.
Wear the crown. Valia.
Yeah, kwa sababu unajijua.
Yes.
If you know yourself, it doesn't really It doesn't matter.
Yeah. matter. Wow.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
A very beautiful young girl with a very handsome son. Huwa anakuwatch live live for the first time in Kameme.
Yes.
Wow. Wow. Karibu, karibu mama.
Thank you. Thank you.
Tutaanzia na majina yako sasa, isiyo ya kuwekelewa.
Kwa majina, government names.
Yes.
Gloria Magoma Orwoba.
Magoma Orwoba. Magoma Orwoba. Magoma ni Grandmother.
Magoma is my grandmother.
Yes.
Yes.
Na huyu Gloria Magoma Orwoba amezaliwa wapi?
Hapa tu hii Kenya, Nairobi.
Haya.
Yes.
Nairobi.
Yeah.
Ai?
Hapa tu.
Hey, Nairobi wapi?
Mater Hospital.
Hapa
Wait, ni Mater ama ni Nairobi? Hata I need to go and check whether it is Nairobi Hospital ama Mater. Nitaangalia tena kwa birth certificate. But hapa tu Nairobi.
Ehe. Haya.
Na Wakenya.
Na Wakenya.
Yeah.
Mamako Mkenya anaitwa nani?
Mamangu ako na majina nyingi.
Ehe. Anaitwa
Ni mama ya Gloria. Baba yangu anaitwa Mbera Orwoba. Abel Mbera Orwoba.
Na mama?
Mama yangu ni mama ya Gloria.
Mama Gloria.
Watu wanapenda privacy zao. Watu wanapenda privacy zao.
Kwa hivyo baba hapendi privacy?
My dad passed away.
Oh, sorry.
Yeah.
Oh.
In 2022, right before the election.
Oh, pole sana.
Yeah.
May his soul rest in peace.
In any case, he was a civil servant, known to many.
Okay.
Yeah.
Okay. Lakini mama ni chini ya maji.
Unajua mpaka aniambia I'm okay with this and that. I respect my personal life and their personal lives of others. Unajua mimi ndio nimedecide kuingia siasa, hao Hawaja decide.
Hawaja decide. Hata mimi nakuaga social media na babangu juu ni politician. Ndio nafikiria si kama mamangu, lakini ako napendi hiyo maneno. So Mama Gloria yuko.
Yuko.
Okay, so wewe ni mtoto wa namba ngapi? Wa kaigana? As a what born?
Isato, what do you say in Isato?
Isato, Isato.
In Kisii, yeah, almost tuko karibu.
Isato. Oh, Kisii ni Isato.
Yeah, almost hapo karibu.
Oh.
So I am the third born. We are four girls. Yeah. We have a firstborn who's an advocate of the High Court.
Wow.
And a victim protection rights person. Then we have a second born who is, you can almost say, a biochemist. But is actually currently a lecturer in a TVET. Then you have myself.
Yes, Gloria. Magoma Orwoba.
Orwoba. And then we have a last born who actually, nikisema jina lakini sitasema, has worked for the media for a very long time.
Oh, Okay.
Is a marketer.
Ah, very nice. So you're the third born.
Yeah, I'm the third born.
Nairobi mnakaa wapi those days?
Ni tukilelewa?
Yes, mkilelewa umelelewa wapi?
Ya center hapo.
Umekuja kutuambia story, tutavumilia lakini tutasoma tu.
Unajua hizo siku hiyo barabara yote ya center ilikuwa manyumba za civil servants, zilikuwa za serikali zote. By the way, if you drive on that street hapo Adlife nini mpaka mwisho ya kuconnect kwenda Ngong Road, hizo nyumba zote both sides zilikuwa za serikali. Zilikuja kuuzwa majuzi, zingine zikadevelopiwa on the side.
Oh, so father alikuwa civil servant.
Alikuwa civil servant.
Alikuwa anafanya kazi gani?
He retired as the deputy chief economist, office of the president.
Guy. Ate?
Yeah.
Hey, tunaona na mdomo sasa.
Smart, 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 smart. What hapo mnasemanga always beauty with brains ama whatever they try to tell women. My father was an economist and all of us have inherited his His genes.
Genes. Hebu acha niulize polepole. Alikuwa economist kwa president gani? Which office of the president?
Kama zote.
Oh.
He is a career civil servant from when he left Nairobi University.
Akaingia kwa serikali
Akaingia kwa serikali. Kwa hivyo alifanya ya serikali ya Moi, serikali ya Kibaki, Na ya Uhuru akiguzia.
Moi, Kibaki, ya Uhuru.
Kwa sababu kumbuka there was that big performance contracts and nini retrenchments na nini, kulikuwa na ka destabilization hapo. And by that time he was just about to retire.
Retire.
So akakuwa seconded kwenda UNDP. Yeah.
So akatoka.
But hizi mabudget zenye zinatoka kama hii yenye Mbadi anaenda, okay, not kama hii, unajua, of course my father would have never been involved in this kind of budget, but zile mabudget zilikuwa zinatoka, sasa brains behind them was Mbera Orwoba.
Alikuwa Mr. Orwoba. May his soul rest in peace. Wow.
Yeah.
Wow, that's nice. Na utaingia shule wapi?
Ah, mimi nimelelewa from nursery school all the way to high school, government schools.
Wow.
State House nursery.
Aya, kwa ngoni athomeire yo. Ngoni your schoolmate is here.
State House nursery.
In nursery.
Nikaenda PP1 State House primary. Alafu nikamalizia class 8 hapo.
Twende polepole. Sasa nyinyi ni wale watoto wa kudropiwa?
Hapana. Tulikuwa tunatembea kutoka Yaya Center where we lived all the way to State House.
Alafu mnaenda lunch home Yaya Center. Oh, sio kudropiwa.
Alafu kuna time father akaomoka omoka akasema mababy girls lazima wakule chipo huko shule, so tukaanza kukula lunch ile ya shule.
Sijui kama alikuwa naomoa, kama alikuwa hizo siku kulikuwa na mafuliza, I don't know, but he managed. So tulikuwa tunakula lunch
Your son is really enjoying your story.
I'm sure he doesn't even know half of this story.
I know, wacha asikizie hapa. Anacheka, anashindwa wao. Mama, mlikuwa mnayatembea.
Yeah, tulikuwa tunatembea. Alafu towards class 6, 7 and 8 it became fancy kuenda na matatu. So tulikuwa tunatembea hivi Serena hapo, tuna kwa bus stop tunapanda 46, zile manganya za 46. Shwa! Tunashukia ya center. Tunafika home, father akajua nimewaona. Kazi yenu ni kusikiza muziki kwa matatu.
Kwa matatu.
Akasema hapana, school bus. Tukaingia Jimc. Unakumbuka Jimc? Jimc school bus.
Yes.
Yeah.
Kai, mi niliona wapi ndauga lakini kufanya dawa.
Ndiĩ ndameigua nĩgetha story icike.
Wow, ehe.
Akasema nimewaona mnataka kuanza kuharibika mapema. Haitakuwa.
Haitakuwa.
Tukaingizwa school bus.
School bus. But sasa umesoma vizuri, ulikuwa average girl, ulikuwa ka bright girl?
Average?
Ulikuwa wapi?
Hata mwambie watu wa State House Primary wapige simu. Mimi sikuwahi, nikienda chini kabisa number 5.
Aya.
Ai, please. Hizo siku acha nikuambie, siku za KCPE. Saa zile marks zilikuwa zinaisha na 700 marks. Hebu guess niliscore nini mimi?
450?
My friend, 525 marks.
Wow.
Hey.
Eish. Stacy ni waigua.
Hey.
500.
25.
In my family of the four girls, I'm the only one who got 500 and above. Lakini unajua sasa hiyo ndo ilikuwa saving grace. Nilikuwa pia mang'aa.
Alumni.
So kukua mang'aa,
CEO amesikia kuhusu mang'aa. Huyu ndio CEO wetu. Sijui kama kuna moto imewaka huko tu ina need ipoeshwe.
Nilikuwa kamang'aa kidogo.
Mwambie hi CEO Ken, anaitwa Ken Ngaruiya.
Hi CEO. Thank you for having me here.
This is the son.
Yeah, this is my son.
This is Stacy.
And this is the master and a mother hen.
And this is Mother Hen. Yeah. So
We are okay. Thank you.
So
Ikara ũgĩtũroraga twĩna stress mũnene. No ona no njoji kwĩrĩrithia nĩgetha tũheo mbeca na leave. That's our CEO. And we appreciate him.
So actually
Ajaribu kutuguza tuko na CEO anatupenda. Let's go to the story.
So actually what used to save me from my mischief was that I'm a performer generally.
Wewe ni performer. Katalia kwa Kiswahili ndio wasapere tu.
Yani sasa ukiona ule mtoto mang'aa sana sana wanakwanga hapo ma middle born. Saa zingine unajiuliza nani alizaa huyu?
Na baby T. Ma IQ.
I am IQ nakwanga very top. They're the most, yani ni watu wanakwanga wamekuwa very misunderstood. So fadhe ma pressure zikipanda, alafu namletea ma results, anatulia kidogo, asema, "Hey, that's my girl." Huyo sasa ni msichana wangu.
Kwa hivyo ulikuwa kakichwa ngumu somehow.
Ah, No, nilikuwa very vocal.
A bad girl.
Na hizo siku kukuwa vocal ilikuwa ni kichwa ngumu, ulikuwa noise maker. Ukikuwa vocal, wewe ni noise maker.
Noise maker,
So nilikuwa very vocal, nilikuwa drama club, music club. I'm lively, just
Uko lively. Uko outgoing.
Outgoing. Ni mtu nataka, I need to be engaged. So but I had a very normal childhood. Hakuna kitu ambayo ilikuwa ati Special.
special. Ni normal mtoto umelelewa vinomo.
Normal kabisa, Nimelelewa. The only tofauti unaweza sema, si tulilelewa na baba yangu from childhood. So watu walikuwa wanashangaa,
Hao watoto wa mama.
Parents Day ikikuja, unaona Mr. Orwoba amekuja hapo kutoka.
Oh, sasa nimekushika.
Ukiona kama siku zenye mnaambiwa, "Oh, sasa wasichana mulete mama zenu," unaona Mr. Orwoba amekuja.
Mama baba.
Anasema, "Mi ndio niko hapa, semeni vitu nataka." Kama ni siku mnaambiwa sijui mnaenda kununua masuruali ama Mr. Orwoba.
Aha, haya, hata pads ni Mr. Orwoba.
Yes.
Na kuishi kwa nyumbani.
Sasa ukiwa na wasichana wanne, you have no choice. My father
So the mother alikuwa
Yes, my mother is, no, my mother, they separated.
Okay. Oh.
Yeah.
Hata kwetu usijali.
So my father, yeye alienda akapigania watoto wake. But in all fairness, Mr. Orwoba was the best father ever, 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 but I don't think he was a good husband.
Maybe.
Yeah, so kila mtu akaenda kufagia kwao.
I love that. Hata mi nikiitwa siku yenye nitasema interview, nitasema my father was the best dad.
Best dad.
Lakini maybe hakuwa best husband. Kila mtu akafungue kwao.
Kila mtu
I love that.
Lakini
Hapo sasa.
So you can't fault my mother for the separation.
No.
But father na yeye akasema mimi watoto wangu ni wangu.
Wasichana
So imagine in the 90s, babangu alienda akatupigania kotini.
Na sasa mko how old either time? Ni ya Sasa umefunguka.
Hiyo time.
Tunatakaga kesho anakuja hivi kunywa maji, sasa unaenda umefunguka.
Hiyo time mi ni kama nilikuwa, I think class, maybe class 2. Yeah. And so my siblings tumeachana na 2 years, 2 years, 2 years.
So waliseparate mkiwa wadogo sana.
Wadogo sana.
Oh my God.
Unaona watu wakipotty trainiwa, last born wetu alipotty trainiwa na father.
Wawa, okay.
So Akatupigania kotini.
Akupigania kotini.
Of course hatukuwa tunajua kitu inafanyika, but sasa sisi, unajua sisi ukituuliza, sisi ni wasichana wa father. Tulilelewa na father, that's all we know.
But unaongea na madhako, she's alive?
Yes.
Okay.
Yes.
Na una shida na yeye?
She's a professional lecturer. She retired. Nafanya vitu zake, a very decent human being.
Good woman.
Yeah.
Na una shida na mama?
Very decent human being.
Wow. That's nice.
Yeah.
Okay.
Yeah, she ako watu waachwe wafanye vitu zao. Yeah. So ako kwake, Mambo zake.
Mambo zake.
I mean, I didn't grow up with her, but it doesn't, that's my mother.
It doesn't matter.
Sasa mtu mwenye na alikuzaa. Unajua sikukuwa na choice.
Ndio.
So, ati wacha ni pick ni nani.
Ati ya mwenye atakuzaa na hata separate.
But we grew up with my dad, na sasa sisi ukiona sana sana we always revert back to my father. I'm always talking about my father is because that's the parent that I had, both my father and my mother. He was my father and he was my mother. Yeah.
That's nice. So pale ukaperform ukapata 525. 5
520, 525, 520 something.
520 something.
Eh.
So utaenda high school gani?
Tukaenda St George's. Na unajua sisi father alikuwa anasema mahali utaitwa ndio utaenda. Hakuna kitu ati wewe baba yako ako kwa serikali atakutafutia shule. Wacha hapa saizi yao maGen Z wanatafutiwa mashule. Ulikuwa unamaliza nini zako, ukimaliza pali utaitwa na serikali, father anakufanyia shopping na sanduku, unaenda. Two of my sisters waliitwa Ngara. Walienda Ngara.
Ngara Girls.
Ngara Girls. And they performed well, lakini si unajua venye unaitwa unaenda huko.
Unaenda Yes.
Waliitwa Ngara. One of my sister aliitwa State House High. Mimi niliitwa St George's.
St George's. This St George's yenye tunajua.
Hiyo moja.
Wow. Ukaingia pale. Utasoma.
Nikasoma. Passed very well.
Aya.
Yes.
Hauna utukutu.
Tukutu hawezi kosa. Kwa sababu unajua saizi ndio mindset ya Wakenya inabadilika, ati an outgoing child is not a indisciplined child. Kitambo, as long as you're outgoing, you're disciplined. So by the way, kwanza mimi nilissuspendiwa when I was in class 4. Class 4.
Thank you. Hapo ulikuwa umeruka.
Class 4.
Kwa nini umesuspendiwa?
Class 4. Kuna mwalimu mwingine huko wa Kiswahili, nimefanya sijui, I can't even remember, sijui ni exam nini, akanichapa because siku perform ile yenye ningefaa nifike. According to yeye mi ni top performer, so and I was a little bit below. Nikachukua kitabu ya Kiswahili, nikararua mbele yake.
Aya.
My rights are being violated.
Class 4.
Class 4. Nikaambiwa, "Sikiza, enda nyumbani utulie kwanza." 4 days.
Yes. Ukaenda nyumbani.
Babangu alikuja kunichukua. Civil servant ameitwa kuja. Na unajua hizo siku simu ni inapigwa kwa ofisi kwanza ndio hata apatikane, ndio nini, ndio mtoto wako home.
Mtundu.
So then high school was fairly decent.
In both primary school I was also in leadership. Nilikuwa kiongozi primary school. Head girl, State House Primary. St. George's, uongozi has always been in me. Class prefect standard. Then St. George's nikawekwa entertainment prefect.
Ah, sherehe.
Mkubwa wa masherehe. TV, nini, ngoma, Kiosk.
Radio, ngoma.
Kiosk. Hizi mashule hao watoto wanachoma choma, watuulize sisi ma entertainment prefect. Kuna mahali kuna shida. Yeah. So kwa sababu unajua entertainment, you are supposed to make sure students welfare. So then I finished. And then my father, I passed.
Ulipass, uliget?
Nilipata B. My father akasema watoto tumekuwa wengi.
Mkiwa
Tuko wengi juu sasa first born ndio huyo ako Makerere. Now, and my father is a civil servant.
Servant, yes.
First born ako Makerere. Second born by that time ako JKUAT. Ndio huyo sasa mimi nimetoka, nimepass na nataka kufanya architecture peke yake. Sitaki kufanya kitu kingine.
All through mpaka mmalize form 4 baba hajaoa?
Hapana.
Oh, nice.
Never ever.
Oh, that's nice.
Never. So akaniambia tulia. But the truth of the matter, alikuwa anaona huyu hata hakuna haja to waste pesa ya kwenda shule.
Sasa wewe na B, na B.
Sasa unaona hizo siku kuna hiyo kitu ya ule msichana kichwa ngumu. Sioni.
Hakuna haja asome.
Hakuna haja sana, na kuna huyu mwingine ako karibu kutoka next year.
Na yeye si kichwa ngumu. Oh, ehe.
So akaniambia tulia hapo kwanza kidogo. Then akarudi akaniambia hapana, sasa
So unatulia home.
Sinatulia home. Nimeenda nimefanya driving, nimeenda nimefanya Nimetafuta kazi.
Computer. Haiya gani?
Hizi za ma road show.
Oh, ehe.
Za kupanda kwa matruck. Tulikuwa tunauza machewing gum. Hiyo kampuni ni kubwa by the way, usicheke. Hiyo kampuni si ndio tumeijenga.
Ni gani?
Wrigley's.
Eh?
Wrigley's chewing gum. Bana, tulifanya ma road show town. Hata naweza akakwambia tu wasema hivi ndio unafungua hii chewing gum. Where hiyo nini sijui venye imekatwa. Let me tell you. Tuna dance hapo.
Unalipwa how much hiyo time?
Per day 500.
Wow.
Yeah. Lakini per day nayo umeingia 6 a.m.
That's nice.
kutoka ni 8.
Una dance. Wale mademu dance kwa track ikiendaga.
Tulikuwa tuna dance, unashika mic unauza. Wrigley's chewing gum sijui nini. Mnafika asubuhi mnaambiwa jana mkufanya nini, mkusukuma nini sales vizuri, nini, mnaenda mna stick ma whatever pale kwa mavios.
Maposta.
Bana, hiyo 500 utafanya kazi ndio upewe hiyo 500 jioni. Umesweat. Umepita ya mjengo. Umefanya kazi, my friend. Hey. So nika kill time hapo. Alafu ai nikaona huyu mzae ni kama ananicheza. Nimepitisha almost mwaka moja, nikamwambia sikiza.
Haya, whole year.
Almost.
Ukiwa kwa road show tu?
Nimefanya road show. Nimefanya, unajua hizo siku kulikuwa na madancers. By the way, mimi nimekuwa video vixen.
Ehe, haya.
Nimeenda nimefanya hizo siku za demu wangu amemnoki DJ. Mimi video vixen hapo. Really? Really? Ai.
What?
Hey.
Nane mwangu.
Unajua Hiyo siku bado sijazaa.
I know that song.
Baby girl.
Mtoto mzuri.
Demu wangu amemnoki DJ.
Hebu enda uchungulie hivi uone kama utaniona.
Tutaangalia hapa.
My friend, niko huko ndani.
Video vixen umelipwa ngapi hapo?
So, Maform natafuta, mimi ni mtu wa kutafuta maform. Hey, what's going on? What's going on? Nimefanya experiential marketing, hiyo experiential marketing hiyo ya Wrigley's ya kupanda kwa maroad show, kuuza nini nini.
Hiyo ni gani? Maroad show. Video vixen.
Nimeingia video vixen nini nini. Nimeenda Kenya National Theatre, nilikuwa macast kwa hizi ma play za shule hizo ma set book. Nimeenda nini. Yani niko tu sasa mimi niko na skill, siwezi kaa home. Nilifanya vitu nyingi. Nikatafuta mpaka my uncle, Fred Obachi. Kaambia kianko ni aje suni ni plug. Me can be a radio presenter. Me think I can be a radio presenter. Akaniangalia hivi. Akasema wewe kwanza sitaki shida na baba yako. So kaa kwanza kwa kona. Ai, nilikuwa najituma.
Unataka kukuwa radio presenter?
Nilikuwa niko sasa ninatafuta kitu ya kufanya. Yeah, na unajua I can't just sit. Yeah.
So hivyo hivyo time
Na brain ni IQ inaenda kama saa.
Nikaambia Fadhi, sasa hii kitu miweka utaki kunipeleka hii nini? So akaona I'm pushing, I'm pushing, akaniambia, "Okay, kuna hii nini nimepata hapa ya JKUAT ya architecture."
Ashikilia architecture, lakini sasa tumetoka kupiga sherehe na wewe ndivyo unapatana na maboys huku nje ama ulikuwa Huh?
Standard. Lazima. Kwani what do you expect teenagers to do? Mi wanashtuka nikiona ati mnasema ati you know, people they are now looking for each other. Ni aje tunakwani hizi form zote nilikuwa natoa wapi?
Kuna kitu sijashika, okupatana na maboi ni standard.
Kupatana, yani hiyo time when you were young.
Of course.
Siwezi sema ati nilikuwa nimekaa kwa kanisa nimejishikilia hivi kwa kanisa naimba.
Unaficha hapa.
Hapana, tulikuwa, we were social, tunaitwa bash, tunaenda tunachungulia, hivi ndio mabash zinakuanga huku Runda, tunarudi kwetu kwa ghetto. Unajua maisha inakupeleka aje.
Hapo ati mawĩra macio ndarutaga kanitha aigĩire bag haha ciero-inĩ ndagetio nĩ mũndũ anything to do with this light of lip lie. I love.